Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Habari ya uzima?
Salama, habari yako?
Salama. Nimeona kuna vitu ambavyo vinaendelea hapa na ni kwa taarifa ambazo nimepata ni kuna semina.
Kuna semina ya kanisa.
Na kanisa hili linaitwaje na lipo sehemu gani na mchungaji kiongozi ni nani?
Kanisa hili ni Ufufuo na Uzima, liko namba 3, na mchungaji wetu ambaye ni baba yetu ni Francis Kenneth.
Sawa. Na semina hii ni ya muda gani?
Ni ya siku 14.
Inaweza hii semina inajihusisha na nini kama ni semina ndefu kweli kweli na inajihusisha na nini hasa?
Inajihusisha na kukata vifungo vya muda mrefu.
Yule mtu ambaye haelewi nini maana ya vifungo vya muda mrefu unaweza kumwambiaje?
Yule mtu ambaye haelewi maana ya vifungo vya muda mrefu, ina maana vifungo vya muda mrefu ni mtu aliyefungwa muda mrefu. Yawezekana kwamba tangia utoto amezaliwa kutoka tumboni mwa mama yake akafungwa, yawezekana kwamba asipate hela au asishike hela. Hiyo mtoto atakuwa kwenye mazingira magumu magumu magumu. Akiwa katika mazingira magumu hajijui, lakini mahali hapa akifika, akiombewa lile tatizo linaonekana, anaombewa, anaanza kushika hela.
Sawa. Sasa kwa utaratibu ukoje? Mfano mimi ni mgeni na sijui utaratibu uliopo hapa, naweza nikafanyaje?
Wewe ukifika mahali pale utapokelewa na wenyeji wa pale watakupokea, watakuelekeza mahali pa kukaa. Ukikaa kwenye mahali pale, basi itafikia muda ambao utahitajika kwamba ukaombewe, na ukifika pale utaombewa. Ukimaliza kuombewa pale, basi mambo ambayo ulionayo yatafunguka na Mungu anaponya kweli kweli.
Asante sana. Sasa swali langu la mwisho, kuna mtu ni mgeni ambaye yupo Kahama kule, kufika mahali hapa ni sehemu gani na kanisa lipo sehemu gani, ni la jina lake ni jina gani la kanisa? Unaweza ukamuelezea kidogo?
Naweza kumuelekeza yanayetoka Kahama, napanda gari kutoka hapo Kahama, anasema kwamba naenda Ulowa namba 5.
Ndio.
Akifika Ulowa namba 5 anaulizia kanisa la Ufufuo na Uzima liko namba 3.
Ndio.
Na akiuliza pale hata senta ameshuka stendi, ni vyepesi sana kulipata hilo kanisa kwa sababu lina miujiza mingi na watu wamefunguliwa sana. Kwa hiyo
Ndio, ila mimi nimetokea huko, nimefika hapa na kuanza kutafuta kanisa la Ufufuo na Uzima nikakosa kabisa, mpaka kuna watu wakaanza kuniambia ni kwa Gwajima. Hii ina maana gani?
linatambulikana hivyo kwa sababu mwanzilishi wa wokovu ni Gwajima, ni Askofu Gwajima Josephat.
Kuna kitu gani ambacho kilifanyika mpaka tukawa watu wengi wakawa ni kwa Gwajima, kwa Gwajima, kwa Gwajima, kuna nini hasa?
Yaani kwa ajili ya mkutano mkuu ambao yani hili kanisa lilipokuwa limefunguliwa, alileta mkutano mkubwa sana mahali hapa Ulowa namba 5, na msafara wake wote walikuwa wameongozana, maana zilipita gari zinatangazwa kwamba kuna watu wanaponywa misukule, wanafufuliwa, wafu wanafufuliwa. Hasa watu wengi wakusanyika kwenye huo mkutano kwamba tukaone misukule, tukaone watu wanaoponywa. Na kweli huo mkutano ulifanyika stendi pale karibu na soko, na watu wakaona kwamba watu wamefufuliwa, watu wametoka katika mazingira ya kuibiwa, walikuwa misukuleni wakawa wametoka wengi tu. Walipokuwa wametoka wengi, watu ndio wakaona kwamba ni kanisa la nani? La Gwajima.
Hapo sawa. Sasa unaweza ukamshauri nini yule ambaye ni mara yake ya kwanza, au unaweza ukamkaribisha kivipi ili aweze kufika katika kanisa hili?
Mimi namkaribisha kwamba ajiunge katika kanisa hili kwa sababu Mungu yupo katika kanisa hili, anatenda miujiza mikubwa, na mimi mwenyewe nimejionea kwa macho yangu kwamba Mungu anatenda kwa wengine na kwangu pia.
Asante sana.
Amina.